Zindua siku 16 za vita dhidi ya dhulma za kijinsia nchini, Daktari Harriet Chiggai ametoa wito kwa jamii kuchukua hatua dhidi ya dhulma hizi za kijinsia. Haya yanajiri wakati visa vya virusi vya ukimwi vikiendelea kuongezeka, chanzo kikiripotiwa kuwa dhulma za kijinsia. Mwaka huu visa vya dhulma ya kijinsia vimeripotiwa kuwa 5140 kote nchini. Huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku 16 za vita dhidi ya dhulma za kijinsia, takwimu za visa hivi vimeripotiwa kuongezeka nchini tangu kuwepo kwa janga la korona, hii ikipelekea ongezeko la visa vya ukimwi nchini.
In as much as we talk about women being violated, we're also seeing a very high number of the boy child being a victim of violence. Sodomy in this country is never spoken about. But in Nairobi alone, out of 1,568 cases reported, it is shocking to note that 121 reported cases are actually young boys who have been sodomized.
Kulingana na ripoti ya mfumo wa afya nchini kutoka mwezi wa Januari hadi Septemba mwaka huu, idadi ya waathiriwa kati ya umri wa 0 hadi 11 ni watu 672, wale kati ya umri wa 12 hadi 17 ni 1655, wale wanaoishi na ulemavu wakiwa 37.
There is work going on, especially being driven by the county government. And ours at the national level is to support what is already going on. And my office, and of course the office of the president, is keen to ensure that the promises made to the Kenyan people are actually adhered to.
Within Nairobi County, out of the approximately 1,000 hospitals that we have, we have now come up with 47, 48 SGBV integrated clinics that we call them Tumaini. We call them Tumaini so that we restore dignity and hope to survivors of sexual violence.
The laws are there. The policies are there. Then implementation becomes a challenge. You'll recognize that within the wheel of justice, there are various facets or entities or agencies that need to do a certain activity to ensure that the whole cycle of justice is concluded. For instance, when you receive a victim of gender-based violence at the hospital, the first contact person then is the doctor or the nurse who receives them at the hospital. So the question then is, what are the gaps within the medical facility?
Ingawa serikali iliimarisha vita dhidi ya dhulma za kijinsia mwezi wa Juni mwaka wa 2021 ili kukomesha visa hivi kufikia mwaka 2026, pengo zingali zimesalia zikiwemo huduma duni za kiafya kwa walioathiriwa, ukosefu wa makazi bora, ulinzi na usaidizi wa kifedha kati ya changamoto zingine. Daktari Harriet Chiggai ametoa hakikisho la kujitolea kwa serikali kukomesha jinamizi hili. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo.